Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Boniface Mwabukusi kupitia kurasa rasmi wa Twitter ameamua kuandika kutokana na kile ambacho chama cha sheria Tanganyika ambacho kinafahamika kama TLS kupitia huduma yake ya msaada wa kisheria yani Legal Aid chini ya wakili Baraka Mbwilo wa Bystar Attorney amefanikiwa kupata zuio kuhusu nyumba ya mama mjane iliyotaka kuuzwa kwa mnada kama utekelezaji wa amri ya mahakama. Pia kupitia wakili huyo yupo kwenye maombi ya kuongezewa muda wa kukata rufaa tayari yamewasilishwa na kupokelewa Mahakama Kuu ya Tanzania. Tuna subiri wito wa mahakama, akaandika TLS section 4. Hayo ni maneno ambayo Boniface Mwabukusi ameandika katika mtandao wa Twitter kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa wakili msomi kutoka nchini Tanzania ambaye anaitwa Baraka Mbwilo ambaye anasimamia kesi ya mama mjane ambaye aliamriwa nyumba yake iweze kupigwa mnada na Mahakama Kuu. Lakini watu wamekuja na maoni tofauti tofauti katika sehemu ya comment section kutokana na hichi ambacho Boniface Mwabukusi ameandika katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza anaitwa Gwaze anasema kuna tabia zilizoeleka bila kutafuta sheria, uchaguzi unafuata. Hatutakiwi kuona tabia zilizoeleka, wewe mkuu ukiwa umekalia hicho kiti. Lakini Lao anasema maoni, Boniface akamjibu akasema Lao maoni yake ungeshauri TLS ifanyeje? Lakini pia Mwalimu Kebelele anasema mheshimiwa mwenye ukweli utasemwa, mheshimiwa ukweli utasemwa, na penye utapeli tutatoa maoni pia. Hii mama Samia Legal Aid ni utapeli tu. Ni utapeli tu, na ukizingatia ni mwaka wa uchaguzi kuwa macho. Githeli Media wamepromote nothing I will change for how long it will take a place. Lakini Kazi Ngumu amekuja kutoa maoni yake, amesema sio kwamba tunasema hamfanyi kitu. Section 4 machoni kwa Watanganyika ni ukombozi wao. Hivyo inaonekana TLS haifanyi to our expectation, do better. Lakini vijana kilimo ndiyo maisha, anasema hongera wakili msomi. Haya ndo mambo tunayotaka kutatua changamoto za wananchi, tutawasilisha mheshimiwa. Mnisaidie kutatua changamoto yangu, yaani kula mazao yangu huku shambani kwangu. Naona ili tatizo limekuwa sugu. Vijana kilimo ndiyo maisha. Nembo anasema Baraka Mbwilo, schoolmate mate wangu ametisha sana. Hivyo ndiyo elimu inavyotakiwa kusaidia jamii sasa. Obed Baraka anasema nenda gerezani ndiko huko kuna changamoto, kuna watu wamebambikizwa kesi tena yaani zaidi ya miaka 10 haijatolewa maamuzi. Lakini Filipo anasema cha ajabu wanaweza piga mnada wakati zuio lipo. Mark my word. Lakini pia Samidu anasema kongole kwake, nitoe pia ya moyoni kwamba hii sasa ndiyo wajibu wa chama hiki na wala si harakati au umbea, hapana kabisa. Misingi ya taasisi hii isikiukwe kisa tamaa ya maisha na matumbo ya watu. Isaidieni jamii kupata haki. Lakini Kevin Nicholas anasema kazi nzuri sana, hongereni. Lakini Fundi Samuel anasema naomba ukweli na kipindi, naomba kuwe na kipindi redioni hata kimoja kwa wiki kuelimisha jamii kuhusu sheria. Miaka hii kuna mawakili wengi na station ni nyingi sana. Jamii yetu imeachwa mbali sana. Haki, sheria. Sheria imefanya kugawa watu katika matabaka yani tulionayo sasa. Good job Mwabukusi Boniface. Mwanamula anasema Mungu awabariki sana Mungu awabariki sana kwa kulifuatilia hili, kwani imetumiza sana sisi watu wa hali ya chini. Alhamdulillah Mwabukusi. Lakini Red Lion anasema hongera sana mawakili wa TLS kwa kazi nzuri. Lakini Kikoto anasema here we go bro. Lakini Decrin anasema mapambano ya kudai haki na utawala wa sheria yanaendelea kwa kasi ya 10G section 4 kwa field. Tangalata anasema bandari vipi? Lakini Kapesa anasema hii Samia Legal Aid ni utapeli, wewe ukiwa mnafaika mkubwa. Lakini Godfrey Enoch anasema umeingia kwenye asali, sio harakati, mwachie Lissu. Harakati na njaa ngumu sana, ni binadamu wachache sana aina ya Lissu, wengine nyie tunawacheki tu afu tunacheka. Nivan Modest anasema Mwabukusi, Mwabukusi, Mwabukusi na kuita mara tatu, je, umelamba asali? Lakini Walter Muro anasema umeongea kusema Samia Legal Aid au hiyo ni nyingine bwana wakili? Hayo ni maneno ambayo au ni maoni ambayo watu wameweza kutoa katika chapisho ambalo wakili msomi kutoka nchini Tanzania na rais wa TLS Boniface Mwabukusi ameandika katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni D wa KTV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.